Amen, amen, amen. Naomba usimame hapo ulipo, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Funika macho yako tuombe. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wakati mwema tena ambao umetuachilia kwetu. Asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya neno lako ambalo lengo lao ni kwenda kutransform maisha ya watu. Roho Mtakatifu, ukalivuvie neno lako, ukanipe hekima ya kuweza kuliwasilisha sawa sawa na ulivyokusudia, na kila mmoja aliye katikati wetu akalisikie na kulielewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Unaweza kuketi. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Unaweza kurudi. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wana furaha siku ya leo? Hamna aliye na furaha. Sijasikia makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Tulianza last Sunday na tulijifunza umuhimu wa kuplan kwenye hii new season. Lakini leo nataka tusogee ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati tuna plan, pia Mungu atufungulie milango ili tuweze kuingia kwenye hiyo milango, tuweze kuingia kwenye hizo fursa, tuweze kuingia kwenye hizo opportunity ambazo zitatokea. Sasa hakuna sehemu ambayo huwa inakuwa ni hatari sana kama hilo eneo. Na leo nataka tujifunze, kwa sababu Jumapili ijayo shughuli inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ijayo tunakuwa tuna Jumapili ya maombi. Matendo mlango wa 16 mstari wa 23 somee mpaka mstari wa 40. Ndio mistari ambayo tutakaa nayo leo. Matendo mlango wa 16 mstari wa 23 mpaka 40.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka. Naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Kulipopambazuka, makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, Wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi. Tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri. Sivyo, lakini na waje wenyewe wakatutoe. Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno haya, nao wakaogopa waliposikia ya kwamba hao Warumi. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Nao wakatoka gerezani, wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu, wakawafariji, wakaenda zao.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni mistari mingi kidogo, lakini nimependa tu tuifahamu na tuisome ili uweze kuelewa kitu ambacho kimetokea. Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, alipopata encounter, alipoonana na Yesu, akabadilishwa akawa anaitwa Paulo. Alipoanza kumtumikia Yesu, akawa ameenda kwa Wayahudi kuhubiri, na alikuwa na mwanafunzi wake ama mtoto wake kiroho ambaye alikuwa anaitwa Sila. Walipokuwa wakitembea, wakakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na giza kwa muda mrefu. Lakini huyo mtu aliyekuwa anasumbuliwa na nguvu za giza alikuwa anawapa watu faida kwa kutoa hela ili aweze kupona, lakini alikuwa haponi. Paulo akiwa pamoja na Sila, alipomwona yule mtu akamwombea. Alipomwombea yule mtu akafunguliwa. Alipofunguliwa, watu waliokuwa mji ule wakakasirika sana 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 kuona yule mtu amefunguliwa, lakini pia wakaona wameletewa taratibu mpya, wameletewa dini mpya, wameletewa kitu ambacho hawajakizoea. Kwa hiyo walichokifanya, wakaenda kuwashtaki. Walipowashtaki, wakafatwa, wakakamatwa Paulo na Sila, na walipokamatwa wakapigwa sana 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 sana. Na nataka nianze kusomea kuanzia mstari wa 23 na 24. Anasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Sema sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Mkatale nilikuwa najaribu kutafuta manake nyingine ni nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakachukuliwa Paulo na Sila. Mkuu wa lile gereza akaambiwa, akapewa oda kwamba najua una wahalifu, lakini hawa wahalifu hawa wanatakiwa walindwe sana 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 kuliko kawaida. Alipowachukua na yeye, kwa sababu kapewa hiyo oda, akawaingiza gerezani. Lakini Biblia inasema alipowaingiza gerezani hakuwaweka sehemu moja na wafungwa wengine. Alichokifanya, akawaingiza chumba cha ndani zaidi. Manake akawatenga. Manake nilikuwa najaribu kuangalia kwenye historia yao, mfumo wa magereza yao uliokuwepo, mfumo wa magereza waliokuwa wanatengeneza, walikuwa wanatengeneza vyumba vya wafungwa watukutu. Na vyumba vya wafungwa watukutu vilikuwa vinakuwa ndani zaidi. Kwa ukiingia kwenye geti kuna vyumba ambapo vinakuwa na fensi machuma, alafu unapita hivyo vyumba, ndani kunakuwa kuna chumba kingine ambacho ni cha wafungwa watukutu. Kwa hiyo ili mfungwa aweze kutoka ndani, yule mtukutu lazima atoke geti la kwanza Apite kwenye korido ya wafungwa wengine, alafu atoke kwenye geti la pili. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichowafanya wawe wafungwa watukutu sio kwa sababu waliiba, ni kwa sababu waliperform deliverance. Ndio maana deliverance huwa inaleta uadui mkubwa sana, kwa sababu mara nyingi deliverance inapofanyika kuna maslahi ya watu yanaharibika. Nilikuwa na tafakari nikasema, sijui moyoni mwao kina Paulo kulikuwa nini kinaendelea, kwa sababu wamefanya jambo ambalo wameagizwa na Yesu kulifanya, na huyo mtu kafunguliwa. Kitu ambacho yamkini kilitakiwa kutokea ni wao kufurahia lile tukio, lakini ghafla, pamoja na kufanya kitu sahihi, kilichotokea wakashangaa wanakamatwa na wanaanza kupigwa. Ndio maana wakati mwingine magumu unayoyapitia sio kwa sababu umefanya kitu kisicho sahihi. Wakati mwingine inawezekana umefanya kitu sahihi kabisa. Maana wao waliperform deliverance, lakini deliverance waliokuwa wameiperform iliwapelekea wao kuanza kupigwa. Lakini haikuishia tu kupigwa, wakaingizwa kwenye gereza. Na walipoingizwa kwenye gereza wangekaa na wafungwa wengine, ingekuwa afadhali. Lakini wakaingizwa kwenye chumba cha ndani. Kumbuka wana maumivu. Walipoingizwa kwenye chumba cha ndani wakafungwa kwenye nguzo. Ni kweli mule gerezani kuna wafungwa wengine, lakini kumesha kuwa na tofauti kati ya kina Paulo na wale wafungwa wengine. Wale wafungwa wengine kwanza wako karibu na mlango wa kutokea, kina Paulo wako chumba cha ndani. Kwa hiyo unajiuliza, yamkini wakati wanapigwa malaika ilitakiwa ashuke awatetee, lakini malaika hakushuka. Yamkini kuna malaika angeintervene wasiingie gerezani, lakini malaika hakutokea, wakaingizwa gerezani. Yamkini wakati wa kufungwa miguu wakiwa wamejaa vidonda, yamkini zile loki kwenye miguu zingeshindikanika, yale machuma yangeshindikanika, lakini wakafungwa na wakafungika kwenye hayo machuma. Mungu alikuwepo, lakini Mungu alikuwa amekaa kimya. Wafungwa wengine wakiwaangalia wanasema, sisi ni wafungwa, lakini kina Paulo ni wafungwa watukutu. Ndio maana kwenye maisha inawezekana wote hamna kazi, wote hamna kazi, lakini kuna kuwaga kuna tofauti. Na hichi mara nyingi kinatokea sana kwa watu ambao wanamwamini Mungu. Unaweza ukashangaa una wenzako kweli na wenyewe wanatafuta kazi kama wewe, lakini wenzako at least wanaitwa kwenye interview, lakini wewe hauitwi. Unaweza ukakuta wote kweli mnatamani kuolewa, lakini wewe umekuwa labeled kama mtukutu, uko kwenye chumba cha ndani. Wenzako hao wengine at least wako karibu na mlango, at least ukikaa nao kuna wakaka wanawapigia simu, wewe simu yako haiti. Message ikiingia kwenye simu tala, wanakukumbusha mkopo wao. Unajipima na ulionao, lakini ukiangalia unaona kabisa kwamba yani hapa hata kama tukienda kuombewa, lakini nikimwangalia huyu mwenzangu naona ndo atachomoka wa kwanza kuliko mimi, kwa sababu kuna viashiria vinaonyesha wako karibu na kutoka, wako karibu na mlango wa kutokea, lakini wewe uko kwenye chumba cha ndani. Lakini kuna kitu kingine pia hapa ambacho kilitokea. Mkuu wa gereza alipewa information isiyo sahihi, awalinde sana kama watukutu. Manake kumbe uhusiano kati ya wao na kiongozi wa yale magereza ulikuwa tayari ni mbovu, ulishaharibika. Akiwaangalia anamuona mhalifu. Ngoja nikupe mfano. Ukiwa unaingia Kwenye ibada, afu ushers wakakushika kuambia, hapo ulipokaa jirani yako, hebu angalia jirani yako, alafu angalia kwangu. Akwambia huyo jirani yako ana matatizo ya akili, waga anarusha ngumi, so be careful. Kuna namna utakuwa unamtreat. Mtumishi akisema fumba macho, unafunga la kulia, la kushoto liko macho. Kuna mtazamo tayari unao. Yule mkuu wa gereza alikuwa tayari ana mtazamo usio sahihi kwa habari ya Paulo na kwa habari ya Sila. Na kwa sababu ya haya yote ambayo yaliwatokea, kupigwa, kukamatwa, kuwekwa gerezani, kuwekwa chumba cha ndani, kufungwa na machuma kwenye hicho chumba cha ndani, wakiwa na maumivu, ndani yao kuna shauku moja kubwa ilikuwepo. Na shauku iliyokuwepo ndani yao ni kutamani kutoka kwenye yale mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaelewa hata wewe ukiwa kwenye changamoto kubwa, ukikaa muda mrefu kwenye tatizo, kitu kimoja ambacho unatamani ni kutoka kwenye yale mazingira. Na ndicho kilichokuwepo kwa kina Paulo. Pamoja na kwamba wamefanyiwa visivyo sahihi, lakini ndani yao na nia yao ilikuwa ni namna gani wataweza kutoka kwenye yale mazingira. Sasa kuna kitu ambacho nataka tukiangalie. Geukie mwenzako mwambie sasa kaa kwa makini. Nisomewe Matendo ya Mitume mlango ule wa 16 mstari wa 25 na wa 26.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Nilipokuwa nasoma huu mstari nikakumbuka kanyimbo moja tuliimba Sunday school. Kama ulikuwepo na wewe utaimba na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Wangapi waliimba hapo ka wimbo? Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha kitu hapo utashangaa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nasoma, Roho Mtakatifu kana nirudisha kusoma hii mistari. Biblia inasema Paulo na Sila ilivyofika usiku wa manane wakaamka. Walipoamka wakaanza kuomba, lakini pia wakaanza kusifu. Wakiwa wanaomba na kusifu, napenda hapa wanasema wale wafungwa wengine wakawa wanawaangalia. Na ninaamini, kumbuka, walikuwa wanaomba usiku, hawakuishia tu kuwaangalia, lazima pia waliwakejeli. Kwa hiyo Paulo na Sila wanaimba, wanaimba, wanaomba, wanaimba, wanaomba, chumba cha ndani, chumba cha watukutu. Au wafunga wengine wanawaangalia, wanawacheka, wanawakejeli. Lakini Biblia inasema ghafla, sema ghafla, pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Anasema ghafla. Manake kumbe wakiwa wanaomba, wakiwa wanasifu, ghafla kuna kitu kikatokea. Likatokea tetemeko kubwa la nchi. Lakini lile tetemeko kuu la nchi halikuishia kuwa tetemeko, likaja likaanza kutikisa misingi ya ile gereza.
Lilipotikisa misingi ya ile gereza, haikuishia kutikisa ile misingi ya gereza. Ghafla milango ya gereza ikafunguka. Na milango ya gereza ilipofunguka, wakiwa bado wanashangaa kilichotokea, ghafla yale machuma ambayo walikuwa wamefungwa kwenye miguu ikalegezwa. Kwa kuna vitu vitano, vinne ambavyo vimetokea. Andika. Namba moja, pakawa na tetemeko la nchi. Hivi ni vitu muhimu sana. Namba mbili, misingi ya gereza ikatikisika. Namba tatu, milango ikafunguka. Na namba nne, vifungo vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali zuri hapa nataka tujiulize. Je, ni milango yote ya wafungwa wote ilifunguka? Na je, ni vifungo vyote vya wafungwa wote pia vilifunguka? Jibu ni hapana. Lile tetemeko lilitetemesha misingi yote ya gereza, lakini milango iliyofunguka ilikuwa ni milango aliyokuwa yuko Paulo na Sila. Ndio milango ambayo ilifunguka. Kwa hiyo ilifunguka mlango wa chumba cha ndani na mlango wa nje, lakini milango ya hawa wafungwa wengine haikufunguka. Nitakueleza kwa nini. Na milango ilipofunguka, Biblia inasema pia vile vifungo vilivyokuwa miguuni kwao vikalegezwa. Kama ingekuwa ni milango yote iliyofunguka, kusingekuwa kumebaki na mfungwa mule ndani. Wafungwa wengine wote wangekimbia. Lakini mlango ambao ulikuwa umefunguka, though gereza zima lilitingishwa, lakini ule mlango wa kina Paulo na mlango wa kutokea nje ulifunguliwa, manake wakawa huru kuweza kutoka, kwa sababu mkuu wa gereza alikabidhiwa kina Paulo kwa msisitizo mkubwa. Baada ya hilo tetemeko kutokea na baada ya milango kufunguka, kuna kitu cha kushangaza ambacho nilishangaa sana. Nilikuwa najiuliza hata ingekuwa ni mimi nisingebaki kwa hali iliyokuwa mule. Lakini cha kushangaza, haumuoni Paulo, haumuoni Sila wakinyanyuka kutoka kwenye ule mlango. Swali la kujiuliza, kwa nini hawatoki wakati ule mlango umefunguliwa? Na kama ni Mungu ndio aliyefungua huo mlango, alifungua kwa nia gani? Kama ni Mungu ndio aliyefungua huo mlango, kwa nini hawa hawatoki? Kwa sababu kwa maumivu waliokuwa nao, kwa kesi ya kusingiziwa, hakuna namna wangefurahia kukaa kule ndani. Na wangejua kwamba ni Mungu ambaye ametufungulia mlango, manake moja kwa moja wangetoka. Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume, nafikiri kwenye mlango wa 5, kuna wakati mitume walikuwa wamekamatwa kwa sababu hiyo hiyo ya kuhubiri, wakawekwa kwenye gereza. Wakiwa wamewekwa kwenye gereza, ghafla malaika akashuka kutoka mbinguni. Matendo mlango wa 5, akashuka kwenye lile gereza. Aliposhuka kwenye lile gereza, Biblia inasema likatokea tetemeko kama ile lililotokea. Lilipotokea lile tetemeko, yule malaika akawaambia, tokeni nendeni hekaluni. Wakainuka wakaenda hekaluni. Kwa hiyo milango ilipofunguliwa kwenye Matendo 5, malaika aliwaambia watoke.
Lakini ukisoma kwenye Matendo 16, tetemeko kama la kwanza limetokea, milango imefunguka kama mwanzoni, vifungo vimelegezwa miguuni, lakini hawa Paulo na Sila hawaondoki. Kwa nini hawatoki? Kwa nini hawachomoki humo ndani? Na kwa nini lilianza tetemeko? Nisikilize, nisikilize. Na kwa nini tetemeko lilianza baada ya maombi? Unatakiwa kuwa makini sana pindi unaposubiri majibu ya maombi yako, maana ni wakati hatari ambao shetani huweza kupenyezesha majibu yake na ukazani hayo majibu yanatoka kwa Mungu. Kuwa makini sana pindi unapotamani kumsikia Mungu kwenye eneo la maamuzi, maamuzi unaotaka kufanya. Kuna uwezekano mkubwa mno shetani akapenyezesha majibu kwa wakati huo, na majibu yatakavyokuwa yanakuja yatakuja kwa mfumo uliozoeleka ambao amekuwa akiutumia kujibu kwenye maisha yako. Ataleta tetemeko kama before alivyokuwa anazungumza na wewe, ili ukiona tetemeko useme ni kama ile iliyotokea. Na ndio maana unatakiwa kuwa makini pia ukiwa kwenye pressure, kipindi ambacho ndo unahitaji sana kuchomoka, kipindi ambacho unataka kutoka sana kwenye hilo eneo, ni kipindi hatari, kwa sababu kuna milango itafunguka na aliyefungua huo mlango sio Mungu. Nisikilize, aliyesababisha milango kufunguka kipindi cha Paulo hakuwa Mungu. Nitaprove hichi kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baada ya mlango kufunguka na baada ya vifungo vyao miguuni pia kulegea, Paulo na Sila walikaa kimya. Na ukisoma chapter yote ile hauoni wakimtukuza Mungu kwa ajili ya kile kitu kilichotokea. Milango imefunguka, vifungo vimefunguka, wana uhuru wa kutoka, lakini wamekaa, wanajua no, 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 no. Hii sio ya bosi wetu. Huu mlango ni kweli unafanana na mlango mwingine, lakini namna hii ya mlango ndani yetu inatuambia huu sio mlango wa Mungu. Na ni ngumu sana kuweza kuutofautisha, kwa sababu njia inayotokea Agano la Kale, Mungu alikuwa anakuja kama tetemeko kipindi cha Musa, na Biblia inasema wakati huo tetemeko linatokea, Mungu hakuwepo ndani yake. Wakati huo moto unatokea, Mungu hakuwepo ndani yake. Kilikuwa ni nini kilichokuwa kinafanyika? Nani aliyekuwa analeta lile tetemeko? Nani aliyekuwa analeta ule moto? Kwa lengo gani hasa? Musa akatulia, vikatokea vioja vyote na Mungu hakuwepo ndani yake. Paulo na Sila pamoja na milango ya kufunguka wakajaribu kutokufurahia kinachotokea nje, wakajaribu kuangalia kilichoko ndani yao. Wakisensi ndani yao wanaona kweli kuna mlango umefunguka, lakini ndani yetu mioyo yetu inagoma kupita kwenye ule mlango. Wafungwa wale wengine milango yao imefungwa, lakini mlango mkubwa umefunguka, kwa hiyo hawana namna. Yamkini wakiwaangalia kina Paulo wanashangaa, sasa hawa jamaa vipi? Sasa ona kilichotokea baada ya tetemeko kutokea na milango kufunguka. Nisomee Matendo mlango wa 16 mstari wa 27 na wa 28.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Mstari wa 28. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Ona kitu kinachotokea baada ya mlango kufunguka. Yule kiongozi wa magereza alikuwa amelala. Aliposhtuka akaona mlango umefunguka. Kitu cha kwanza ambacho alikifanya, alichukua kisu akataka kujiua.
Nisikilize, mlango uliokuwa umefunguka, nyuma ya ule mlango, though ni jambo zuri sana, ila nyuma yake ulificha mauti. Pamoja ni mlango umefunguka, wanatakiwa kutoka, lakini kwa sababu ya huo mlango kufunguka, kuna mtu anatakiwa kufa. Kwa hiyo kama Paulo na Sila wangetoka kwenye ule mlango, kitu cha kwanza, baada ya sekunde chache kiongozi wa magereza angekufa. Sio kama unanielewa. Manake ndani ya mlango kufunguka, bado nyuma yake kulikuwa kuna roho ya mauti imejificha. Ndio maana nakwambia aliyefungua ule mlango hakuwa Mungu. Mungu asingefungua kina Paulo watoke mtu ajiue. No, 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 no. Alikuwa amefanya shetani, amefungua mlango. Nasikiliza, shetani anaweza kaleta mlango mzuri sana, unaopendeza sana, nyuma yake una tetemeko, lakini nyuma yake kuna mauti. Na ndio maana ni ngumu sana kuweza kutambua hivi vitu. Kama unafikiri na kudanganya, wewe mkumbuke yule boyfriend ambao mlango ulifunguka ukaona ndoa, lakini kilichotokea ni nini? Kumbuka ile biashara wakati imetokea ulijiona unakuwa bilionea kabisa ukikalculate, lakini kilichotokea ni nini? Manake ni mlango ambao umefunguliwa, lakini huo mlango uliofunguliwa, kama ukipita kwenye huo mlango, kuna umauti unakuja nyuma yake. Shetani was very smart. Akawafungulia mlango kwa sababu wana hiyo pressure, wana huo uhitaji, wana kuumwa na nini, lakini akatamani watoke, lakini wangekubali kutoka, within a minute kuna mtu angekufa. Alivyonyanyuka yule kiongozi wa magereza akaona mlango umefunguka, na akaangalia akaona mlango wa ndani pia umefunguka. Akasema, nilishapewa maonyo maalum juu ya hawa watu, kitu ninachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kufa. Akachomoa gala yake, anataka kujua. Paulo akamwambia, no, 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 sijue. Sisi tumejua siri ya huo mlango, hatuwezi kuruhusu umauti ukakutokea. Sisi tunamsikia Mungu, hatuongozwi na mazingira na mitazamo ya nje inayotokea. Yule askari alivyoambiwa hivyo akashtuka. Biblia inasema hakuamini, akaagiza aletewe taa. Akasema haiwezekani, sijawahi kuona hichi kitu kwamba mlango umefunguka wafungwa wasitoke. Sijawahi kuona hichi kitu. Sijawahi kuona watu wa namna hii ambao wanaletewa dili ya biashara yenye mamilioni na hawaingii kwenye hiyo dili mpaka wasikie sauti ya Mungu. Kwenye hicho kitu sijawahi kuona. Sijawahi kuona watu ambao wana ili kabla ya kufanya hayo maamuzi lazima wasikie sauti ya Mungu. Sijawahi kuona. Hebu leta tochi nijishahidishe. Wakamletea taa, akamulika. Alipomulika mule ndani akawaona bado Paulo na Sila wamekaa jinsi walivyokuwa, ingawa milango yao imefunguka, lakini wanajua hawana sauti ya Bwana juu ya hiyo milango. Nisikilize, mwaka huu tunatembea kwa habari ya favor, divine favor. Na kitu kimojawapo ambacho kitatokea kwa watu wengi sana from the beginning, milango itaanza kufunguka. Kabla haujaufurahia mlango, jiulize, huu mlango ni wa Mungu au mlango ni wa Ibilisi? Ninakumbuka kuna wakati mwanangu mmoja alinifuata ofisini, akaniambia, baba, kuna watu ambao wameniambia wanataka kupitisha hela kupitia akaunti yangu, ni hela nyingi na mimi watanipa hii percentage. Kwa hiyo nataka niwakubalie, sijui baba unasemaje, unaonaje juu ya hili? Nikamwambia njoo kesho. Nikaomba ndani yangu nikasikia uzito sana. Nikamwambia mwanangu usikubali, hii itakuweka matatizoni. Kwa nilipomwambia hivyo akashare na dada yake. Dada yake akamwambia, huo ulokole utakuponza. Huo ulokole utakuponza. Hii ni opportunity ambayo Mungu amekuletea, it's a lifetime opportunity. Na ni hela nyingi. Dada yake akasema, kwa kweli kama wewe hautaki watapitishia kwangu. Kwa hiyo Binti akaja akaniambia, baba sawa, nimekubali sitapitisha hiyo, lakini moyo wangu unaniuma sana. Nikamwambia huo mlango sio wa Mungu. Dada akapitishia. As I'm talking to you now, paka leo hiyo dada yuko Segerea. It's a very nice door. Very nice door. Lakini nyuma ya huo mlango kuna kitu hakikuwa sawa. Sasa ona kinachotokea. Ona kinachotokea. Nisomee mstari wa 29. Matendo 16 mstari wa 29.
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. 30.
30.
Kisha akawaleta nje akasema, Bwana, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Bwana Yesu asifiwe. Ona, kutokutoka kwenye ule mlango, kuisikia sauti ya Mungu na kutokutoka kwenye ule mlango ulikuwa ni wokovu kwa ajili ya mlinzi. Mlango umefunguka. Kama wangetoka kwenye ule mlango, kulikuwa kuna mauti kwa mlinzi. Na kama wasingetoka kwenye ule mlango, kungekuwa kuna wokovu kwa mlinzi. Manake nini? Manake shetani alikuwa ana mission kubwa sana kuhakikisha familia ya mlinzi haimpokei Yesu, inapokea umauti. Na kwa sababu hiyo, ili hilo liweze kutokea, ngoja nizungumze na hawa watumishi ambao wanataka kutoka hapo walipo. Maana nikiwafungulia mlango akitoka na huyu mlinzi akifa, wokovu hautaenda kwenye ile familia. Mlinzi alipoona Paulo na Sila wako vile, Biblia inasema hawakuhitaji kuhubiri, akawauliza, nifanye nini ili niweze kuokoka? Maana alijua kwa tendo hili hakuna namna asiwe Mungu, lazima Mungu yuko pamoja na hawa watu. Ndio maana kuna milango inaweza kafunguka na ukaingia kwenye hiyo milango. Kuna milango ya biashara inaweza kufunguka, ukaingia kwenye hiyo biashara, ndio ikawa chanzo cha wewe kufilisika kwenye maisha yako. Hamjaona watu wa namna hiyo? Kuna mtu anapata hela nzuri, amefanya vitu vyake, lakini ghafla mlango wa madini unafunguka, anaingiza hela kwenye madini, unakuwa mwanzo wa kufilisika kabisa. Ule umauti unaingia. Kwa nini? Manake aliyefungua huo mlango hakuwa Mungu, alikuwa ni shetani, lakini alikuja kwa njia ya kujifanya kama Mungu. Nakumbuka nimemaliza form 6 nikaalikwa kuhubiri kwenye kanisa moja la kiroho. Nilivyohubiri somo la Roho Mtakatifu, tukaomba, Mungu alitembea isivyokuwa kawaida. Mchungaji akaniita ofisini, akanambia, mtumishi, kipindi hicho akanambia kuna 700,000 hapa kila mwezi, nataka uwe unapiga hapa kila wakati. Kipindi hicho 700,000 sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndani yangu najiuliza, si kweli sina huo wito, kwani naongopa? Kwa nini nisichukue hiyo 700,000 nikawa nafanya kazi? Kwa sababu siibi, ninafanya, kila mtu atakula kwa jasho lake, si ninatumika. Lakini nikaja nikakaa na prayer partner wangu tukaomba, akaniambia no, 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 no. Sioni hiyo kitu, haitakupeleka pazuri. Nikarudi kwa mchungaji nikamwambia, mchungaji, nashukuru, mimi nitakuwa nakuja siku utakaponitaka, lakini kwa habari ya kufungwa kwa mwezi hilo mimi siliwezi. Nikachomoka. Hakuna kipindi waga nakumbuka kama kipindi hicho. Najiuliza, ningekuwa nime accept huo mlango leo hii usingekuwepo hapa wewe. Kuna vitu visingekuwa vinatokea, reality isingekuwepo. It was a very nice door, very attractive, lakini haukuwa wa Mungu.
Sasa wewe jiulize, milango mingapi inafunguka na kila mlango uko ndani? Breki unaikumbukia ndani. Oh, asante Bwana umejibu. Yaani hata kabla sijafunga majibu yameshatokea. Hata kipindi kile ambapo malaika aliwatokea wale mitume pamoja na gereza kufunguka, ukisoma vizuri kwenye ile Matendo, hawakutoka mpaka malaika akawaambia tokeni, nendeni hekaluni. Pamoja na mlango kufunguka, tafuta sauti juu ya huo mlango uliofunguka. Lazima kuna sauti itakupa assurance juu ya huo mlango. Ukiona hakuna sauti juu ya huo mlango, tulia, kaa chini, maana wakati sio sahihi. Inawezekana ni jambo zuri, lakini katika wakati usio sahihi. Sasa nataka nikuonyeshe kilichotokea kwa hawa jamaa baada tu ya kugundua ule mlango sio wa kwao, baada ya kuongoza sala ya toba yule askari, nini kilitokea? Mstari wa 31 nisomee mpaka 36.
Mstari wa 31 mpaka 36. Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote walio wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani mwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Kulipopambazuka, makadhi wakatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani ni mpuuzi. Kitu shetani waga anafanya, waga anajaribu kuwahisha jambo lake kabla ya wakati wa Mungu. Unajua usiku kaleta tetemeko na mlango umefunguka. Lakini kumbe mipango ya Mungu asubuhi wanatokea kutoka kwenye gereza. Yaani usiku yeye kawahi kabla ya asubuhi. Maana asubuhi walikaa wakajadili, wakagundua hawa jamaa hawana makosa, kwa hiyo wakawaruhusu waondoke. Lakini kabla ya asubuhi kufika, usiku shetani akawahi akafungua mlango. Kulikuwa kuna masaa machache toka mlango ufunguke na mlango wa Mungu kufunguka. Tofauti waga ni ndogo sana, na watu wengi ambao huwa wanavumilia ndio waga wanakula matunda. Nitakuonyesha matunda ya Paulo na Sila baada ya kutii. Ndio maana uvumilivu ni kitu cha msingi sana kwenye maisha. Shetani anawapenda wale watu ambao hawana utayari wa kusubiri. Anawafungulia milango, anawafungulia milango, anawafungulia milango, alafu anawaruhusu watoke. Sasa sikiliza, kuna vitu vinne vingetokea kama Paulo angetoka. Andika. Vitu vinne vingetokea. Namba moja, kiongozi wa gereza asingepokea wokovu yeye na familia yake. Kwa utaona ajenda ya kwanza ilikuwa ni ajenda ya ufalme wa Mungu. Alikuwa anataka kuhakikisha kwamba hakuna wokovu kwa yule askari. Lakini namna gani? Hawezi kuambia kina Paulo usihubiri. Alichokifanya akafungua mlango. Kitu cha pili ambacho kingetokea, Paulo angetoka na Sila, mlango ulipofunguka, maisha yake ya utumishi yangekuwa yamejawa na hofu kwa sababu ametoroka. Kwa asingekuwa na uhuru. Yesu ametoka gerezani, lakini asingekuwa na uhuru na utumishi wake. Akitakiwa kuhubiri sokoni asingeweza, angeogopa askari. Kwa pamoja na kwamba angetoka, lakini angekaa kwenye kifungo kirefu kuliko kile kifungo alichokuwa hapo gerezani. Angekaa kwenye kifungo kingine cha hofu. Kwa ni kweli angetoka ndani ya gereza, lakini siku zote huduma yake ingekuwa imekaa kwenye hofu. Ili unielewe sana hii, wewe waulize watu walioiba hela serikalini. Kuna watu wameiba hela, wamejenga majumba makubwa, lakini mpaka leo wanakaa kwenye nyumba za kupanga. They are very worried kukaa kwenye majumba yao. Ni kweli mlango ulifunguka, lakini mlango haukuwa wa Mungu. Wakachota mabilioni, wakajenga Bahari Beach, wakajenga Kunduchi, wakajenga Oysterbay, lakini wamepanga Tabata. Anakuja usiku, anapita anaiangalia nyumba yake, anasema kuna siku nitakuja kukukalia tu. Anaenda. It was a door, but a very wrong door. Kuna watu wananunua magari, mtu ananunua V8 kubwa, lakini haendeshi. Kwa nini? Akiendesha kazini kwake watamjua, watamuuliza umezipata wapi. Kwa hiyo ameiba hela, amekaa nao, kanunua V8, lakini ana drive passo. Ya nini yote haya? Na kila ukisikiliza hotuba unamsikia mheshimiwa anasema nitashughulika na wote waliochukua hela. Kila ukiangalia taarifa habari unakutana na sauti yake. Ulinunua gari namba za juu mpaka uje kuja kuliendesha limepitwa tayari na wakati. It was a very nice door, lakini it was not mlango wa Mungu. So you need to be very careful. Kitu cha nne, cha tatu, wasingepata tiba ya magonjwa yao kwa haraka. Wasingepata tiba, maana walipigwa wakaumizwa. Biblia inasema yule kiongozi wa magereza alipowachukua akapeleka akawaosha akawatibu vidonda vyao. Wangetoroka ili watibiwe, wangebidi watafute PF3. Sijui kipindi hicho kama ilikuwepo. Na ukienda kutafuta PF3 wanakujua. Paulo na Sila walikuwa maarufu. Kwa wangekamatwa tena. Kwa hiyo ili wasikamatwe, maana yake ingebidi wakae na vidonda vyao. Na wangekaa na vidonda vyao vingeleta madhara. Na unajua nilipokuwa nasoma hapa, Paulo alikuwa ana perform sana healing. Lakini wakiwa gerezani hawakujiombea vidonda vyao vipone. Walimtaji mkuu wa gereza awatibu vidonda vyao. Sometimes hata kama uko anointed kiasi gani, you need some other people. Hata kama uko clever kiasi gani kwenye maisha yako, kuna watu bado unawahitaji kwenye maisha yako. Aliyewatibu Paulo na Sila hakuwa na upako, alikuwa ni kiongozi wa magereza, ndio aliyewatibu. Kwa advantage nyingine waliopata usiku huo huo, wameingizwa siku hiyo hiyo baada ya kupigwa, na siku hiyo hiyo aliyewapiga ndiye aliyewatibu. Kwa nini? Kwa sababu hawakutoka kwenye mlango. Pointi ya tano, ya nne, tuko pamoja eh? Naipenda sana hii point. Biblia inasema akawachukua afu akaenda kupiga msosi. Kwa hiyo kwa nini aliwachukua akawapa chakula? Manake kuna uwezekano walipiga deshi hapo jioni. Na achana na chakula cha mkuu wa gereza bwana. Yaani wewe kazi yako tu ni kunyosha mkono kuchagua nifikie mboga ipi. Kwa kitu kingine walipata uwezo wa kupata chakula as soon as possible. Na cha tano, Alitengeneza Paulo connection kati ya yeye na mkuu wa magereza. Kulikuwa kuna urafiki tayari, kuna connection tayari. Angetoka yule mkuu wa magereza angeamini aliloambiwa kwamba hawa ni watukutu. Lakini walivyobaki akatengeneza connection nao nzuri. Nakumbuka kipindi kile walipokuwa wanahubiri, kila wakati walikuwa wanakamatwa, kila wakati walikuwa wanakamatwa. Kuna raha ukiwa na mahusiano mazuri na mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna connection ambayo ilitengenezeka kati ya yeye na mkuu wa gereza. Na dakika chache. Nini unatakiwa kufanya mlango unapokuwa umefunguka? Andika hichi. Namba 1, tumia muda mwingi kutafuta assurance, uhakika wa kuwa huo mlango unatokana na Mungu. Alafu andika Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 19 mpaka 20. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 19 mpaka 20. Biblia inasema, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema. Baada ya milango kufunguka, malaika akawatoa, hawakutoka. Sema akawatoa. Alafu alipowatoa hakukaa kimya. Biblia inasema akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Kwa mlango unapofunguka, kama ni mlango wa Mungu, nyuma ya huo mlango kuna sauti ya Mungu itakupa assurance kwamba ingia kwenye huo mlango na toka kwenye huo mlango, kwa sababu unakoenda ndiko mimi ambapo ninataka uende. Watu wote ambao milango ilifunguka wakawa na assurance ya Mungu, chochote ambacho wanakifanya hata kama kikichelewa huwa hawakwiti. Ndio maana unaweza kumkuta mtu anapambana na duka lake, kabakiwa na dawa moja tu ya mbu, lakini hafungi duka. Muogope sana mtu wa namna hiyo. Kabakiwa na dawa moja tu ya mbu, lakini hafungi duka. Kwa nini? Kuna sauti ndani yake inamwambia kwa habari ya hili duka unachofanya ni sahihi. You just wait. Usitake kutoka usiku ukaenda kufungua garage. Wewe subiri, asubuhi ikifika kuna tamko litatolewa. Bwana asifiwe. Kwa tafuta sauti ya Mungu kwenye huo mlango. Namba 2, si kila mlango aliyepita mwenzako huo ni mlango wako. Sio kila mlango aliyopita mwenzako huo ni mlango wako. No, no, no. Mungu anaweza karuhusu mtu huyu akapita kwenye huo mlango na akafanikiwa. Don't copy and paste. Don't copy and paste. Kwa sababu unaweza ukapita kwenye mlango ambao kapita mwenzako, yeye kapita salama, lakini huo mlango wewe ukakuua. Musa alipokuwa kwenye bahari ya Shamu, Mungu akamwambia utanyanyua fimbo. Ukinyanyua fimbo, bahari itafunguka, alafu mtapita. Akanyanyua fimbo kweli, bahari ikafunguka. Na Biblia inasema wana wote wa Israeli wakapita. Ule mlango wa bahari uliofunguka haukuwa kwa ajili ya Wamisri, ulikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli. Walivyopita Wamisri, kwa sababu hawakusikia anachokifundisha Sunbella leo, wakaja wakakuta bahari mlango umefunguka.
Wakasema kama Jeni kafungua station na kafanikiwa, na sisi tunafungua. Kama Recho anatengeneza mabatiki na katoka, na sisi tunafungua. Hawajui kabla ya bahari kufunguliwa kuna mtu alipewa direction za fimbo, revelation. Usitake kupita kwenye ufunuo wa mwenzako. Biblia inasema walipoona bahari imefunguka, wakajua na wao ni njia yao, wakaingia. Mtu wa mwisho wa Israeli, Mwisraeli anatoka kwenye ile bahari, anatoka tu nchi kavu, mtu wa mwisho. Na huku mtu wa mwisho wa Misri alikuwa anaingia. Mwenye fimbo yake akaambiwa fanya mambo. Akafunga ile njia, kwa sababu ile njia haikuwa wa Misri. Na Biblia inasema ikafa yote, wote wote wakafa. Walikuwa kwao ni mlango uliofunguka, lakini nyuma ule mlango ulikuwa ni mauti. Kama kanisa tumepata changamoto nyingi sana kwenye hili eneo la milango, especially tukiwa tumekaa kwenye vifungo vya muda mrefu, kipindi ambacho tunataka kuchomoka, kipindi ambacho tunataka kutoka, kipindi ambacho tumeona tumekaa kwa muda mrefu na tumeomba. Baada ya kuomba tu ndo tetemeko linakuja. Baada ya kumaliza kuomba tu umepiga tatu kavu, mlango unafunguka. Usiukimbilie huo mlango, tafuta sauti ya Mungu juu ya huo mlango, itakusaidia sana. Kwa nini nalifundisha hili mapema? Kwa sababu tuna maombi mengi sana tutafanya ambayo yatafungua milango mingi kwenye maisha yetu. Sasa tuwe makini kwamba tukiuangalia mlango tunajua no, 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 huu mlango huu mlango sio. Na tukiuangalia mlango, sauti ya Mungu inatuambia huu mlango unatakiwa kupita. Na tukipita kwenye ile milango ambayo Mungu katufungulia kupita, nakwambia hautajutia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliooa na kuolewa wanaelewa sana. Na naelewa sana ninachokiongea. Kama una jirani yako hapo ameoa ameolewa, mwambie mlango wako vipi, ondoa. Usitake akujibu. Ametabasamu. Wewe ambaye hujaoa hujaolewa, sema Yesu nisaidie nikapita kwenye mlango sahihi. I'm telling you. Unajua ukishaoa ukishaolewa ukija kwetu, no matter unalia kiasi gani, tunaomba rehema pamoja na wewe. Hatuna namna. Baba mzunguke mume wake, mnyoshe. Ndio tunachokifanya. I'm telling you the truth. Tunaomba intervention huko, mambo yaende vizuri. Lakini kwenye maeneo ambayo kama hujaingia kwenye ndoa, hebu ichungulie hiyo milango. Na milango mibaya mingine inakuja hata haina vitasa. Ukiusukuma tu umefunguka. Be careful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, watu wamenielewa leo. Ndani yangu ninaamini kuna vitu vinapita kichwani kwako. Nilipokufundisha namna hii, kuna milango kabisa unaona kwenye ile issue ile hapana. This was not right. This was wrong. No, huu mlango haukuwa wa Mungu kwa sababu uliponipeleka siko. Tutaenda kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na I'm telling you, this is a very serious journey. Kwa sababu hata baada ya maombi na kumaliza, somo jingine tutakuja nalo ni namna ya kujiposition in your new season. Sehemu gani ambapo unatakiwa kujiposition ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda na series ya position, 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 position.
Lakini nafikiri itakuja baada ya mwezi wa pili kwa sababu tuna prophetic mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Simama hapo ulipo. Unajua this time toka tumeanza Sunday service kuna maeneo kwenye maisha ya watu Yesu atatuuliza. Unanisikia John? Yes. Kuna maeneo kwenye maisha ya watu Yesu atatuuliza. Atasema nilimleta huyu mtu kwako akiwa amefungwa, kwa nini hukumfungua? Ukisoma kwenye Biblia, wanajeshi waliokuwa na Daudi walikuwa ni watu waliochoka, walikuwa ni watu wenye madeni. Ukisoma mlango mmoja baada, Biblia inasema the mighty men of David. David aliweza kuwa transform wale watu kutoka kwenye madeni mpaka kwenye prosperity. Kuna watu ambao itabidi sisi kama watumishi tujibu. Na kwa sababu tunaogopa hivyo vikao, tutahakikisha tunafanya our level best. Tutahakikisha tunafanya our level best. Ndio maana nimekwambia this time tutakuwa very serious. Watu wote ambao wana nguvu za giza tutakuwa tuna attendance nao. Tutakuwa tuna majina yao maalum. Tutakuwa tuna madarasa yao maalum. Watumishi tutawahudumia mpaka tuone pepo wa mwisho ameondoka. Before ilikuwa ni kazi ya mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi mimi nitaulizwa Sunbella, nitauliza niwaleta wale watoto zizini kwako, kwa nini uliacha mpaka hichi kikatokea? Ndio maana tunatamani sana tutafundisha masomo yenye ufunuo mkubwa, na utashangaa nguvu za Mungu zitakazokuwa zinadhihirika this time it will be very different. Very different. Hata testimony you will see. Tujipe tu miezi miwili hapa, utaona hata shuhuda ambazo zitakuwa zinakuja. So kama sisi watumishi tuko serious, how about you? Nilikupa assignment last week. Nikamwambia andika plan zako. Sijui ulifanya au kufanya. Kwa sababu nitazihitaji Jumapili ijayo. Kama hujafanya kafanyie kazi, andika vitu vyako. Andika njia unayotamani kupita, andika maono yako, andika ile hatima unayotamani kuiona. Jumapili njoo, kutakuwa kuna uwepo wa Mungu, tutaflow kwenye hiyo anointing. Tutamwomba Mungu rehema kwa milango ambao tulikosea. Alafu Mungu atatupa nguvu mpya, atatupa upako mpya na atatuelekeza milango ambayo tunatakiwa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu tuna dakika 5 tu ya maombi. Wakati mtumishi John anakuja, chukua na sadaka yako, chukua kabisa na kati na kuongoza kwenye haya maombi. Uwe umeshika na hiyo sadaka yako ya kipindi chako cha pili. Na hii sadaka, let us make covenant with God. Let us make covenant with God. Take your offering alafu simama. Nataka tuombe tukiwa tumeshika hizo sadaka zetu. Kuna upako wa kawaida, kuna supernatural favor. Kwa sababu haiwezekani jana yake alikuwa ni adui yako, usiku anakuosha vidonda ambavyo alikuchapa navyo yeye mwenyewe. It is impossible. Anakupa chakula, anakutoa gerezani, anakupeleka nyumbani kwake, unakaa na familia yake. It has to be a favor. It has to be a favor. Ndio maana baada ya maombi ya kesho, usishangae sana kuona kuna watu wanakufuatilia ambao hawakuwahi kukufuatilia before. Wanakuletea mawazo ambao hawakuwahi kuyapata kabla. That's why nimekufundisha kwa habari ya mlango. Hata yakija hayo mawazo, Hata zikija hizo opportunity, tafuta sauti ya Bwana katikati ya hiyo milango. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Fuatiliza sala nitakayosema. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya ufunuo huu. Mungu, ninakushukuru. Kama nilipita kwenye mlango usio sahihi, ukanirehemu. Lakini Bwana, milango yote itakayofunguka mbele yangu, itakayofunguka mbele yangu, itakayofunguka mbele yangu, ule usio wa kwako, nisipite, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule mlango ambao sio wewe uliofungua, hata kama una tetemeko, hata kama unavutia, hata kama utanifungua vifungo vyangu, lakini kama wewe hauko ndani yake, e Bwana, unisaidie nisipite. Kama ilivyokuwa kwa mitume wako, wale malaika waliozungumza nao wakiwa gerezani, wakawaambia mnatakiwa kutoka, na wakaisikia sauti yao. Hiyo sauti ikawe halisi kwangu, sauti ya Roho yako Mtakatifu ikawe halisi kwangu, ikaniongoze, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimeshika hii sadaka kama agano na wewe kwa habari ya Jumapili, kwa habari ya Jumapili. Ninajua Bwana kuna vitu vikubwa unaenda kuvifanya Jumapili. Ninakusihi nikawe ni mmoja wao kati ya watakaoguswa, kati ya watakaoguswa na kile ulichokikusudia, ili maisha yangu yakabadilike. Asante Bwana Yesu kwa sababu itakuwa halisi. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kwa hiyo unapoondoka, pray, jiandae kwa ajili ya kitu Mungu anafanya Jumapili. Amen. Jiandae, omba, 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 kaa vizuri. Kuna wengine waga wanafunga funga, sawa eh? Ili ukija spirit yako iwe sensitive. Maandalizi ya moyo ni ya nani? Ya mwanadamu. Alafu tulisubiri hilo jawabu linalotoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Kama mtumishi ana matangazo ataachilia. Amen.